Kuna huyu bi mkubwa bwana, leo anamlazimisha binti yake aweze kuvua nguo mbele ya mume wake. Hii ni kwa sababu tu anahisi kuwa binti yake ameanza tabia mbaya. Kingine binti yake anahisi amheshimu kabisa baba yake kwa sababu ni baba wa kambo. Sasa leo binti hakulala nyumbani, hivyo karudi asubuhi. Kwa hiyo bi mkubwa anamkomandi avue nguo ili aweze kumkagua tena mbele ya baba wake wa kambo. Hivyo binti hakuwa na budi yoyote, akaona atoe nguo zake tu. Ni kipi kilichojiri? M20 tukakicheki hichi chuma ambacho kinaenda kwa jina la Another Shade of Wilong, yani aina nyingine ya kosa. Je, ni kosa gani hilo? M20 tukakicheki hichi chuma. Iona hii familia ya watu watatu ikiwa dining table ikipata chakula. Kuna huyu binti mdogo ambaye amevaa nguo za shule anaenda kwa jina la Mirabella. Leo bi mkubwa mamake na Mirabella anamwambia Mirabella kuwa amepata dharura kidogo, hivyo anatakiwa kupeleka mzigo sehemu fulani, huko ataenda kumaliza kama siku mbili hivi. Mamake na Mirabella anaitwa Lisa, lakini bibia Mirabella aligoma kabisa. Hapa kuna sababu zinazomfanya awe na hofu kubwa, hivyo anamwomba mamake kama inawezekana wanaweza wakaondoka pamoja, lakini bibia Lisa anamwambia kwamba atabaki na baba yake wa kambo. Babake na Mirabella wa kufikia anaitwa Darlington. Huyu mwamba kuna namna anajifanya kama baba bora hivi kwa Mirabella, hivyo anamwambia Mirabella asijali, kwani mama yake anaenda kwa ajili ya biashara na hii yote ni kwa sababu yake yeye. Kwa kuwa yupo yeye basi atamwangalia. Hapa tunamwona Mirabella akiwa amesimama mlangoni, lakini anaonekana ni mtu mwenye majonzi sana. Lakini Darlington naye anatokea mitaa hii. Alikuja kupozi kama hivi huku akimcheki Mirabella. Mirabella naye akawa anamcheki Darlington kwa uoga kabisa. Hii inamaanisha kuwa hapa kuna jambo ambalo haliko poa kabisa. Hapa Darlington hakuongea chochote, kisha akaamua kujikataa. Wakati Lisa akimuaga mwanawe Mirabella, Mirabella alimwomba mama yake waondoke pamoja. Mirabella anadai kwamba shule zimefungwa, hivyo anaweza akaondoka naye, lakini bibi Lisa anatilia mgomo pale. Anamwambia Mirabella abaki tu na babake, kwani haendi kumaliza siku nyingi, hivyo atarudi. Mirabella alivyoona mama yake ameondoka, akaingia chumbani kwake akajifungia, kisha akaanza kudondosha ni vilio tu naambiwa. Baada ya muda kadhaa tunamuona Danton akija kugonga kwenye chumba cha Mirabella. Mirabella anashikwa na hofu mzee. Mwamba anamwambia Mirabella kama hatafungua mlango basi ye atauvunja. Hapa Mirabella akajawa na hofu mbaya mbovu, kisha akaona tu akimbie kujificha kwenye kabati. Mwamba akamwambia Mirabella kwamba kama hatafungua mlango ye atahesabu mpaka 10, ikifika 10 anavunja. Hivyo Mirabella akawa hana budi, ikabidi tu aufungue mlango. Darlington akampa kubwa Mirabella akadondokea kwenye kitanda mzee. Alichokifanya mwamba alimwangukia mtoto wa kike kisha akampa mibinuko mzee. Da, yani mwamba kala kuku na mayai yake unaambiwa. Yani hichi ndo kitu ambacho bibi alikuwa anahofia kubaki na huyu mdingi. Sini inayofuata tunamwona bibie Mirabella akiwa ameenda kwa rafiki yake Sandra.
Hapa
Bibie Mirabella anahisi kwamba msaada pekee inaweza kuwa kwa rafiki yake Sandra, hivyo ndio maana akaamua amwambie ukweli. Lakini bibie Sandra anamwambia Mirabella kwamba anaweza kuwa tu mkweli kwa mama yake ili mradi tu kujiokoa katika ili janga. Lakini kwa upande wa Mirabella anagoma, anadai kwamba hawezi kumwambia mama yake kwamba amelala na baba yake, huenda akasababisha matatizo mengine. Lakini Sandra anasisitiza kwamba yule sio baba yako, hivyo unatakiwa tu kumwambia mama yako ukweli, hawezi kukuchukia. Sandra anadai kwamba huo ndio msaada wake yeye wa mwisho kumsaidia, na pia anatakiwa kujifikiria yeye kwa sasa. Tunatupwa nyumbani kwa Mirabella, tunamwona Mirabella akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV, mara akasikia mlango ukigongwa. Yani hapa kuna mtu anabisha odi, hivyo bibia akanyanyuka kwa hofu kubwa sana. Yani kwa sasa bibia Mirabella unaambiwa hayuko sawa kisaikolojia, lakini aliyekuwa anagonga mlango kumbe ni Silvia. Huyu ni rafiki yake na Lisa, yani mama yake na Mirabella. Yani hapa Mirabella haamini anachokiona, furaha iliyoje mzee. Lakini bibia Silvia anamuuliza Mirabella kama yupo, maana ameshangazwa na kitendo cha Mirabella kumkumbatia kwa nguvu, lakini Mirabella anadai kwamba yeye yuko sawa. Mzee wa kazi hapa anatinga mjengoni, anamkuta Mirabella akiwa ametulia hapa, anamuuliza kama yuko sawa, lakini cha ajabu anashangaa bibia Silvia yupo mitaa hii. Silvia, upo hapa? Ndiyo, nimekuja muda mrefu mbona? Yaani nilikuwa najiongelea tu moyoni. Kuja leo nikamuone huyu binti. Kisha akamuuliza kwamba yeye anaendelea na kazi pale. Mwamba akajibu kwamba kila kitu kipo vizuri, lakini Darlington hajapenda ujio wa Silvia hapa nyumbani. Silvia anadai kwamba amekuja kwa masaa machache tu, hivyo atatakiwa kuondoka baadaye. Mirabella anamwambia kwamba Silvia yeye alijua kwamba leo watalala pamoja. Tafadhali kimya, anatakiwa kuondoka unajua eh? Bwana, siongei na wewe, naongea na Auntie Silvia. We, utakiwa kuzungumza namna hiyo.
Kesho nitakuwa nina muda, hivyo nitakuwa free. Tutakuja, tutashinda pamoja. Hapa Mirabella alifurahi kinyama. Mirabella anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana, hata kama akiwa chumbani pamoja na Silvia. Lakini Silvia anamwambia mwambie ukweli, kama kuna jambo lolote baya babake anamfanyia, hivyo amweleze. Mirabella anadai hamna kitu chochote kinachoendelea, kwani anamtaka tu yeye abaki hapa. Silvia alihisi kabisa hapa kuna jambo au kuna namna yoyote inaendelea, kisha akamkubalia Mirabella kuwa atalala hapa kwa siku ya leo. Upande wa pili huku mchizi kajawa sumu mbaya mbovu, naambiwa. Yaani anachukizwa na kitendo cha Silvia kulala hapa, anamharibia mambo yake. Asubuhi yake wanapata breakfast pale, mwamba anauliza, Silvia, bado upo hapa? Mimi nilijua kuwa umeshaondoka. Bado nipo, muda wote nitakuwa na binti yangu hapa. Hapa mwamba anajawa na sumu mbaya mbovu, naambiwa. Wakati Mirabella yupo jikoni anafanya kazi zake, mwamba akaja hapa kumletea vitisho fulani hivi. Dogo Silvia naye anatokea, anauliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Oh, nilikuwa namuelekeza tu hapa vitu fulani tu, hivyo hamna chochote kibaya. We baba wewe, isije kao kama una vitu vyako vya ajabu nataka kumfanyia huyo binti. Kwa nini uzungumze hivyo? Unadhani mimi naweza nikamfanyia kitu kibaya huyu binti? Huyu ni mtoto wangu. Mirabella, una uhakika hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea hapa? Hapana mama, hakuna kitu chochote kibaya. Haya sasa, nadhani umesikia mwenyewe. Siku inayofuata tunamwona Darlington akiwa na rafiki yake Kenneth. Darlington anamwelezea kwamba rafiki yake hajaupenda kabisa ujio wa Silvia pale nyumbani. Alidai kuwa atakuja na kuondoka, lakini amelala pale nyumbani. Kwani kuna tatizo gani pale Silvia akikaa nyumbani na Mirabella? Kwa sababu yule ni mwanamke mwenzie, hivyo sio mbaya kukaa naye karibu. Yaani Silvia, Mirabella na mimi wote tukae pamoja, haiwezekani kabisa. Kwa nini una hasira? Kwa nini inakuuma sana? Macho yako yanaonyesha tu dhahiri kuwa una hasira. Nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea kati yako na yule binti. Unazungumza nini wewe mzee? Kwa nini nifanye hivyo kwa binti yangu mwenyewe? Yule ni mtoto wangu wa kambo, kwa nini nifanye hivyo? Naona tu inavyokuchoma kwenye macho yako. Unatakiwa kusapoti furaha mwanao akiwa na Silvia. Tunatupa katika upande wa Silvia na Mirabella. Leo Silvia anamwambia Mirabella kwamba amepigiwa simu na bosi wake, hivyo anatakiwa kuondoka. Mirabella anamwomba Auntie Silvia waondoke pamoja. Anadai kuwa yeye hawezi kukaa hapa kabisa. Auntie Silvia anamwambia Mirabella kuwa alisema kwamba yeye kila kitu kipo sawa. Sasa mbona ana wasiwasi kuhusu kuondoka kwake? Najua kuwa unahitaji kuendelea kukaa na mimi, lakini hii ni big deal kwangu, hivyo natakiwa kwenda kuifanya hii kazi. Muda mwingine nikipata nafasi nitakuja. Hivyo Mirabella akaamua kumkumbatia Auntie Silvia pale na kumuaga. Usiku wa leo Darlington tunamuona akiingia chumbani kwa Mirabella. Leo Mirabella ameamua kumtolea uvivu baba yake wa kambo. Yaani mwamba aliyasikia maumivu sio ya nchi hii mzee. Kisha Mirabella akaamua kujikataa. Wakati kumepambazuka tunamuona Mirabella akiwa amelala kwenye nyumba fulani hivi nje. Ile anatoka tu mzee, anakutana kuna njemba tatu hapa zimeshiba kinyama. Zikamdaka Mirabella pale kisha zikamweka kati, zikawa zinamuuliza maswali amekuja kufanya nini hapa. Mirabella anafunguka kwamba baba yake wa kambo alitaka kumfanyia kitu kibaya, hivyo akaja kujificha huku. Washikaji wakaitana pembeni pale wakaorganize, kisha wakamrudia Mirabella. Wamba wakamwambia kwamba asijali Mirabella, hivyo wakamwambia aingie ndani ya hilo pagari. Yaani hapa wamba ni sherehe tu, wanajua tayari wameshapata mboga mzee. Hapa nyumbani tunamuona Darlington akiwa ametulia. Lakini pia leo nyumbani kuna mgeni anaingizana, yaani bibi Lisa. Kapigwa kisi pale la upendo. Baada ya Lisa kumuulizia Mirabella, mwamba anaamua kumuuzia Mirabella kesi. Anadai kuwa tangu Lisa aondoke, Mirabella amebadilika sana. Anaondoka asubuhi, anarudi usiku, muda mwingine analala nje. Na pia akimuuliza Mirabella anamjibu vibaya, anasema kuwa yeye sio baba yake mzazi. Anamwambia Lisa kuwa Mirabella ameondoka siku mbili. Hapa Lisa anachanganyikiwa mbaya mbovu, naambiwa. Anaanza kumwakia msela, yaani binti yake siku mbili alikuwa hayupo na yeye anafanya nini na hakumpigia hata simu. Kwamba anasema kwamba binti yake ana wanaume mpaka 6. Hapa Lisa anajaa sumu naambiwa, kisha anajikataa chumbani mwake. Wawili hao wakiwa wanatunga sheria hapa sebleni, mara Mirabella naye anaingizana. Mirabella alivyomuona mama yake hakuamini macho yake. Mama, umerudi! Alikula kubwa mzee, unaambiwa. Unaweza kuniambia unatokea wapi sasa hivi? Ile Mirabella anataka kujibu, anakula kubwa nyingine. Hapa bi mkubwa anachafukwa kinoma, anamwambia binti yake avue nguo mbele ya babake ili amkague. Yaani akamwambia atoe kila kitu. Hapa Darlington anajifanya kama ana huruma, anamkataza mke wake asifanye hicho kitu, ingali moyoni anautaka. Hapa Mirabella anaingia chumbani kwake akiwa na mawazo mazito, naambiwa. Hii ndiyo maana halisi ya mapenzi ni upofu. Yaani bi mkubwa hajali kabisa maumivu ya binti yake.
Hapa tunamuona Silvia akiwa amekuja nyumbani kwa Lisa, yani anamlalamikia Lisa ameendekeza mapenzi kuliko binti yake wa kumzaa mwenyewe. Kwani bibi Lisa anaelewa basi, alishapagawa kabisa na penzi la Lasi. Hivi mapenzi yanaweza kukufanya ukasahau hata mwanao wa kumzaa mwenyewe? Basi comment hapo chini. Mwamba kama kawaida yake leo kaingia tena chumbani kwa Mirabella, anataka kufanya jambo lake. Hapa Mirabella alishtuka kinyama. Hapa Mirabella akaanza kujitetea kwa kumpiga jamaa, lakini wapi. Mwamba alivyoona Mirabella ameanza kuwa mtata, hivyo akaamua kuchukua mkanda na aanze kumchapa. Hapa Lisa akazisikia hizo kelele, kisha akatinga chumbani kwa Mirabella. Lisa anauliza kwamba ni kitu gani kinaendelea. Mwamba anajibu kwamba amemkuta akiwa nje anaongea na simu. Simu yenyewe anayoongelea ni ya mapenzi. Saa ngapi bi mkubwa pale asiombe kolabo mzee? Yani alimtembezea kichapo naambiwa. Leo bwana Mirabella ameamua kuja kuongea na mama yake. Hivyo akamuomba mama yake wazungumze jambo. Bi mkubwa anamuuliza kwamba Mirabella, unahitaji tuzungumze kuhusu tabia mbaya? Bi mkubwa anasema kwamba unamdharau baba yako au kwa sababu tu sio baba wa kukuzaa. Lakini Mirabella alimsisitiza sana mama yake kwamba anahitaji kuzungumza naye kuhusu baba yake kwa kila kitu. Lakini bi mkubwa aligoma kabisa. Hapa Mirabella anamwambia bi mkubwa kwamba kwa kuwa yeye ameamua kuwa upande wa mwanaume aliyemuoa, kila kitu kitadhihirika baadaye. Hapa bi mkubwa anamshushia kubwa, unaambiwa. Kisha anamuuliza kwamba anathubutu vipi kumjibu hivyo mama yake. Hapa bi mkubwa anaamua kumfukuza Mirabella atoke nje, yani akamtoa Subaru, unaambiwa. Alichokifanya Mirabella akaamua kuja kukaa na hao wasela. Hao wasela wakaamua kumpatia kitu cha Konde Boy Mirabella, imradi tu akili yake iweke sawa. Leo nyumbani kwa Lisa amekuja huyu mwamba wa kumuita Kenneth, yani rafiki yake na Darlington. Anamwambia kwamba Lisa ajaribu kukaa kabisa karibu na binti yake, na pia anatakiwa kusimamia majukumu yake kama mama wa binti. Kisha anamweleza kwamba asije kuyasahau haya maneno anayomwambia, aamue kuchagua upande wa Mungu ama wa Simba. Lakini bibi Lisa anadai kwamba aelewi mafumbo anayoyaongea, yani achague upande wa Mungu ama wa Simba kivipi? Kanesi anaendelea kumsisitiza Lisa kwamba anatakiwa kusimamia majukumu yake kwa binti yake, yani akae naye, azungumze naye na amuulize ni kitu gani kinachomsibu mpaka anakuwa hivyo. Punde si punde Darlington naye anaingia. Lisa akawa anamwambia mume wake kwamba rafiki yako yuko vizuri sana, ananiambia nichague kati ya wanyama kama simba ama Mungu. Lakini Darlington alielewa kabisa huyu mwamba anamaanisha nini. Hapa Darlington akaamua kumuita Kenneth pembeni, akaanza kumlaumu pale juu ya mambo anayomweleza mke wake. Kisha Darlington akamfukuza Kenneth aondoke pale nyumbani. Huku upande wa pili napo tunamuona Mirabella akiwa na hao wahuni, yani amelewa chaka limbovu naambiwa. Wakati huo huo Darlington naye anatokea katika hii mitaa. Hapa anashangazwa kumkuta Mirabella katika hii hali alionayo sasa. Hapa Darlington akaamua kwenda kumchukua Mirabella, lakini waamba walitaruka mbaya mbovu naambiwa, walimtembezea kichapo mzee. Wakati Darlington karudi nyumbani akawa anamwelezea mke wake kwamba binti yake amempiga pamoja na wanaume zake. Wakati huo huo Mirabella naye anaingia akiwa amelewa mbaya mbovu naambiwa. Sangapi bi mkubwa asimwanzishie kipigo? Yaani hapa Mirabella alipigwa kipigo cha mbwa mwizi unaambiwa. Hapa tunamuona mwamba Darlington akiongeza mahaba kwa kipenzi chake Lisa. Yaani kaamua kumtengenezea kahawa. Lakini mwamba kwenye hiyo kahawa bwana kuna jambo lake. Baada ya bibi Lisa kuigonga ile kahawa mzee, ikaanza kumpeleka mdogo mdogo, yani ikamlewesha. Hapa ndo tunagundua kwamba Darlington ameweka dawa za usingizi kwenye hii kahawa. Baada ya Darlington kuona mambo yake yameenda vile alivyopanga, akachomoka mdogo mdogo kuelekea katika chumba cha Mirabella. Huku chumbani kwa Mirabella, Mirabella anakunywa pombe, huku mkononi mwake kashikilia kitu cha shehe. Hii inamaanisha kwamba kuna jambo lake anataka kulitenda. Mirabella alivyohisi kuna mtu anakuja chumbani mwake, hivyo chapu akakificha kile kisu, kisha akajifanya kama yupo ndotoni. Darlington akachoma ndani pasina kujua kama leo kuna surprise ya maisha yake. Kama kawaida yake, Darlington akaanza kumpapasa Mirabella pale, huku akiwa na imani kwamba Mirabella kapitiwa na usingizi. Sangapi Mirabella asimchome daga ya tumbo. Hapa Mirabella alikifanya kitu kwa hasira, unaambiwa. Darlington haamini kabisa hichi kinachomtokea. Baada ya kila kitu Mirabella alichokitenda, hivyo anaamua kujikataa kabisa. Muda huo tunamuona Silvia akitoka mazoezi, kaamua kupitia hapa kwanza. Silvia alivyoona amegonga mlango kwa muda mrefu na afunguliwi, Hivyo akaamua kumnyoshea waya Lisa. Silvia anamwambia Mirabella amelala mpaka sasa hivi ni saa 3. Kisha anamwambia kuwa mlango wake umelokiwa, hivyo anamuomba aje amfungulie. Wawili hao wakiwa sebleni, Silvia akamuulizia Mirabella yuko wapi. Lisa anadai kwamba hajaenda kumuona kabisa. Silvia akamuulizia tena Lisa kuwa na mume wake yuko wapi. Lisa anadai kuwa hajamuona leo, huenda atakuwa ameenda labda kazini. Silvia akaamua kwenda chumbani kwa Mirabella ili akamuone Mirabella. Anachokikuta aamini kabisa kwenye macho yake. Hapa alipiga ukunga mzee. Lisa naye anakuja Subaru mzee, aamini anachokikuta kisha anazima. Hapa polisi wanakuja kumdaka Lisa, kisha wanatembea naye kituoni. Lisa anajaribu kujitetea sana kwa maaskari kwamba yeye hajamuua mume wake, hivyo anadai kuwa anampenda sana. Wakati gari ya maaskari kimbeba Lisa, hapa tunamuona Mirabella alikuwa akichungulia, hivyo alikuwa mitaa hii karibu, kisha akaamua kujikataa kama hivi. Wakati Lisa na Silvia wapo katika chumba cha mahojiano, Silvia anamwambia Lisa kinachomfanya aliye ni nini, hivyo anatakiwa kupambana na hali yake tu, maana alishindwa kabisa kushughulika na binti yake. Alichojali yeye ni mapenzi tu. Wewe ndiyo mama, ilibidi usimame kabisa na binti yako. Upaswa kujua anachokipitia binti yako. Yaani kwa upande wa Lisa ni vilio tu, yaani anajuta kwa kila kitu alichokifanya. Silvia, nakuelewa, haya ni makosa yangu, najua nimefanya. Silvia, tafadhali nisaidie nitoke katika hili, naomba unisaidie Silvia. Lakini mwisho wa siku Silvia ana lolote la kufanya, maana mwenye maamuzi makuu ni mahakama tu. Lisa alikutwa na makosa ya kumuua Darlington, hivyo alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha. Na kwa upande wa Mirabella, yeye aliamua kutoroka na kwenda Ulaya, hivyo alipitia bahari ya Mediterania. Na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu. Ulikuwa nami Mbuga Boy aka Rama Mtanzania, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.